Kuuliza, mamu, shule italipwa lini? Sasa niende shule. Wakati mwingine unakuta kameamuka na kamevaa full uniform na vitabu. Ndio unakaambiwa hapa toa. Toa baby, tungojee tu. Sasa wakati kama huo kichwa inakuanga moto kama iko na pilipili. Wakati huo iko moto, ndio mtu alikuja na briefcase. Kamwambia sasa, mtu wa Mungu, nataka tusaidiane. Wewe utachukua pesa hizi utumie, ulipe kila kitu, ununue gari na ukae vizuri, na wewe kuna kitu nataka ufanye. Alipomwambia mtu wa Mungu alisikiliza, hai, akasikia ni kuabudu shetani. Hai, na hakuna mtu ajaribiwi njia hiyo. Na hapa Kenya waabudu shetani wamekuwa wengi sana, wameongezeka. Na kwa hivyo lazima tukae tukiwa makini, pesa tunapokea kwa nani? Tusipokee pesa kwa kila mtu. Kama saa hii tunajenga kanisa, tusipewe pesa na kila mtu. Lazima tujisikie. Tusije shaitani naye akatoa mshango. Na unajua akitoa mshango anasemaga madhabahu ni ya Company Kenya Limited. Yeye na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ukitaka kujua unaenda kuvamiwa, ni njia zako zote za kuleta pesa zinafungwa. Ukiona njia zote zimefungwa, we anza maombi, kesha, anza kujisikia. Nani anafunga njia zote za pesa? Mahali unasaidika imefungwa. Ukienda hapa imefungwa. Ukienda hapa umefungwa. Sasa unafungiwa kila mahali, ndio ufunguke uinamie shetani. Na Yesu wakati alifika mahali kama hapo, ukiangalia kwenye Luka 4 mstari wa 6, that is now number 4, kujaribiwa kuinamia shaitani. Hata Yesu alijaribiwa. Nataka uambie jirani, Yesu alijaribiwa kuabudu shetani. Mwambie hivyo. Wewe ni nani usijaribiwe the same way? Yes, you'll be tempted. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujaribiwa. Na uambie kwamba hii life ya shida, wachana naye. Please, watu wa Mungu, usipokee pesa zozote ambazo hazina explanation. Hata hizi pesa za kuanguka chini barabarani, hapana okota kama Mungu hayuko. Isije ikawa aliyeangusha amejificha hapo mbele aone vile utachukua. Adilu na wewe. Kwa namwambia habari ya bishop wetu wa Machakos ambaye tumeteua February. Alikuja hapa kwa hii gate ya kanisa hii. Akaona shosho. Shosho amekuja na mkwaju na anatetemeka hivi. Shosho amejikuja mpaka uso umekujika. Sasa unajua bishop sasa alikuwa reverend siku hizo. Alikuwa pastor siku hizo. Na yeye si wa kanisa hii, lakini alikuwa amekuja hapa kwa ibada asome alafu aende. Alipoona shosho akaona hakuna haja ya kuashiria mama kama huyo. Akamuuliza mama, ni nini shosho imekuleta hapa? Akasema nataka tu tikiti ya kwenda nyumbani. Sina tikiti ya kwenda nyumbani, si kitu, sijakula kitu. Na anatetemeka hivi. Ai, mtumishi wa Mungu akarudi kwa mfuko hapa kwa gate, akamtandika 50 shillings. Alimshukuru akamwambia asante sana pastor. Woi, sasa nimepata chakula. Akatoka kwa gate, akateremka na hii barabara. Bishop Juma aliniambia, alifikiria akafikiria, shosho kama huyo Nairobi ametoka wapi? Mbona watu wanawachilia mwanamke kama huyo mzee hata anatetemeka? Juma akasema wacha nione ameenda wapi. Akatokea pale kwa barabara kuangalia shosho hapa akiteremka. Aliona msichana mdogo anateremka hata hana mkwaju. Alibadilika kama msichana mdogo akateremka akaenda. Juma alianguka nyuma hivi. Hakujisikia tena, akakimbizwa Mater Hospital. Na hakuwa mgonjwa, alikuwa ametoka nyumbani akajilete mpaka hapa ashughulike hapa mashughuli yake alikuwa anafanya na kusoma, alafu aende. Amekimbizwa sasa, amelala kwa meza ya Mater Hospital under attack. Kwa hivyo wakati mwingine ukiombwa pesa uangalie ni nani anakuomba pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hapana peana pesa ovyo ovyo, utaona. Na akiwa Mater Hospital, Daktari wanamshughulikia haraka haraka, wakamuingiza kwa mashini ya kichwa. Wakatumana wakasema anahitaji kupasuliwa with immediate effect. Na kupasuliwa kichwa hapana kazi rahisi, unaweza kuamka, unaweza kukataa. Sasa wakatumana wakasema mkewe akuje, everybody akuje, hii ni emergency, tukikosa kumpasua atakufa. Sasa watu walikuwa wanauliza hajagongwa kichwa, hakuna mahali amegongwa. Why hapa? Daktari akasema angalie mashini inaonyesha kichwa, clots nini. Nikaambiwa nikiwa Eldoret, nilikuwa Eldoret, nikaambiwa na mke wake ya kwamba alikuwa amekuja hapo kanisani akikuona na shughuli zingine hapo kwa ofisi na ibada na lakini sasa amewekwa kwa meza hapa, wanasema wampasue na wanasema ni sign. Nikaambia mama usisign kwanza, niombe Mungu hata kama niko Eldoret. Tulikuwa hapo kwa nyumba, nikaanza kuomba. Niliomba mimi niliona kitu sijaona tangu nisaliwe. Kichwa ya mwanadamu ililetwa mbele yangu. Nikaona hii ni kichwa na hii ni nywele. Nikauliza ni nini? Najaribu kufungua macho inakataa kufunguka. Nikaona hii ni kichwa ya mtu. Alafu kikafunguka mbele yangu hivi. Mimi nilijisikia ni kama maji, ni kama nimeyeyuka. Nikauliza hii ni nini? Nikasikia mtu amesimama hapa ameniambia chukua kidole yako. Hii kidole kubwa, akaniambia ingiza hapa, sukuma hii kitu, sukuma, sukuma, sukuma. Nikasukuma, nikasukuma, kikaenda. Kaniambia sukuma hii ingine, sukuma, sukuma, ikaenda. Halafu nikaambiwa basi. Kikarudi, nikaona nywele imerudi. Halafu nikastuka kutoka hiyo maono. Mimi nikashindwa hiyo ni nini? Halafu simu yangu ikalia, kushukua tena mama ameamka. Ndio nilijua nilimfanya operation nikiwa Eldoret. Unaona sasa yeye alifikiria ni kusaidia, kumbe amevamiwa. Mimi na suspect hata wengine hapa mumesaidia shaitani mwenyewe. Wewe hujaitwa na Mungu kusaidia shetani. Umeitwa na Mungu kuwa umekesha. Wewe igwe.